Anasema msanii bora mkongwe wa comedy Tanzania, Joti. Mimi leo ni kumpeleka sehemu moja tu, naelewa ya kwamba ni shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, na mimi kama kawaida yangu mwana michezo ni kudili na mambo ya michezo. Leo ninaye Joti. Joti, mwana Simba damu, wanakwambia ubaya ubwela.
Ndio, ubaya ubwela, mimi ni mwana Simba damu lialia kabisa. Yes, ya naweza nikakujibu mimi mwana Simba. Kama una swali lolote la kuhusiana na Simba niulize.
Ndio maana nikasema mwana Simba damu kweli kweli.
Na sasa hivi tumejipanga, nafikiri usajili umeuona na vifaa umeviona vimetangazwa. Nafikiri tusubiri tu ligi ikianza basi shughuli wanasemaga kwamba socks itavuka lakini kiatu kitabaki. Yeah.
Jeulio unaitolea wapi ya kutamba mapema?
Utaiona wanasemaga kuimba kupokezana, kwa sababu kama majirani wali, kama sisi tulioanza wao wakafuata, basi zamu yetu itakuja.
Ukiwasikiliza watani zako wa jadi Young Africans wamejipanga kweli kweli, wana wachezaji wazuri, wana experience ya kutosha, lakini ukitazama kwa upande wa Simba kana kwamba ndo kwanza mnatengeneza kikosi hivi sasa.
Ni kweli, lakini kiufupi niseme tu nyasi zitaongea.
Hivi ni kitu gani ambacho Joti kimekufurahisha au kimekushangaza katika usajili ambao umefanyika msimu huu?
Wachezaji wapya na wenye sifa nzuri, lakini pia utofauti wa wanasimba na wenzetu Utopolo, sisi hatuna kelele nyingi. Mara nyingi ukimya wetu ndio unakuwa adhabu kiwanjani. Kwa hiyo hiyo ndio sifa ambayo sisi tunayo.
Kupita kwa mtani wenu kama wanatamba hivi baada ya kuwachukulia Mwamba Lusaka ako naye kule, lakini pamoja na John Otos Bareki ambaye alipita kwenu pia yuko upande ule, kama wanawatambia hivi wana Simba,
Si kile chuma tulichokitumia, kwa hiyo waone na wao faida yake. Maki ongeza kutafuta sehemu nyingine, lakini wameona kwetu, sisi tukawakabidhi.
nyinyi ilikuwaje mkashindwa nacho hivyo vyuma?
Hatujashindwa kwa sababu hivyo vingine, si unajua maisha yalivyo ni kama vile foleni ya maji, kikinga au kutoka na kinga mwingine. Kwa hiyo tumewakabidhi kwa roho safi, alafu tutamuonyesha kwamba tulichokiingiza kingine ni zaidi ya kile ambacho wanacho wao.
Ule msemo ukikiona cha nini mwenzako anakuambia atakipata lini, ndio anachotamba nacho sasa hivi.
Ndio nasema hivi kwamba wao si tumemchukua, wamemchukua kutoka kwetu, basi na sisi tuna kifaa kingine zaidi yake. Ndio nasema nyasi zitaongea.
Elie Mpanzu anazungumzwa sana hivi sasa na anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Unafikiria ataenda kuisaidia Simba?
Hiyo haijalishi kwa sababu wapo watu wamekuwa wasemaji katika timu moja wakahamishwa kwa timu nyingine. Kwa hiyo sio sababu, ila tu unajua mtu kwamba anavaa magwanda haya kwa ajili ya sio wale tena. Sasa hivi ni sisi, mtu anavaa magwanda na anajipanga, mambo yanakwenda kama unavyoona. Yeah.
Kwa hiyo utakuniambia katika hili ligi ambalo mnashiriki mwaka huu shirikisho, kuna uwezekano mkubwa mkabeba ndoo ile na kuileta hapa Tanzania?
Kwa nini isiwezekane? Uwezekano upo mkubwa tu. Sio kwamba hivi nyasi zitaongea.
Ndugu mwandishi, umemaliza hiyo swali la kusema ndoo gani?
Oya, kuna bahasha.
Ndoo gani?
Kuna bahasha. Unataka niwahi bahasha jamani tafadhali.
Ndoo gani Joti?
Joti, ulimwambia mwenyekiti 3-0 anatangulia. Je, tarehe 8 tutarajie nini mashabiki wa Simba?
Naomba tukawai bahasha. Tunashukuru waandaaji wa tuzo hizi wa Kigamboni Awards kwa kuweza tuseme kunialika na mimi kuwa sehemu ya hiyo siku kuishuhudia ya tarehe 9 mwezi wa 8. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa kuweza kubahatika kupata nafasi mimi kuwa sehemu ya ushuhuda, kwa sababu katika watu ambao nafikiri sio mpaka kusema mtu anaona namna ambavyo sisi wengine tumeweza kutoka tulikotoka, lakini kutokana na kujituma na watu kushuhudia na kuweza kupata sapoti, na ndio maana leo hii niko hapa. Lakini pia nimepata bahati ya pia kuwa sehemu katika tuzo hii. Mimi ni mkazi pia wa Kigamboni, kwa hiyo kupata bahati hii pia ni swala la kumshukuru Mungu pia. Lakini
Tuendelee.
Lakini pia kuwepo kushuhudia vijana au wadogo zangu ambao katika hiyo tarehe 9 mwezi wa 8 wanapata tuzo hizi, kwangu nafarijika sana, kwa sababu sisi kama wasanii wakongwe tuna kila sababu ya kusapoti vijana wenzetu, wadogo zetu ambao wanakuja katika tasnia mbalimbali, katika vipaji mbalimbali ambavyo wanavyo, na leo hii Kigamboni Awards wanakwenda kuwapa tuzo za heshima. Na niwaambie tu kitu kimoja, tuzo ni tamu jamani. Mimi ni moja kati ya watu ambao wameonja tuzo. Tuzo ni tamu. Unapojituma na watu wakatambua kile ambacho unakifanya na wakakwambia unastahili, ongera.
Hasa unajisikia vizuri sana. Unaweza usipate ukaona pesa ni kila kitu, lakini pesa sio kila kitu. Mtu akikwambia na kazi yako ni nzuri, lakini tunakupa kiashiria cha kuonyesha namna gani wewe umejituma. Hii ni kama alama ya kile ambacho unakifanya katika kazi yako. Mimi nimepata tuzo nyingi sana, nashukuru, za ndani na nje ya Tanzania. Lakini leo hii ninavyoona wadogo zangu wanapata tuzo ninafarijika kwa sababu ninajua. Lakini yote hii ni kwamba Kigamboni Awards wanathamini jitihada za msanii, na ndio maana ni Ligae Kigamboni Awards ambao leo hii kwa msimu huu wa pili wanaenda kutoa hizo tuzo za heshima kwa washiriki ambao watatangaza katika tarehe 9. Kwa hiyo mimi nipo kama mmoja kati ya watu ambao watakuwepo kushuhudia na kuona ni namna gani Kigamboni imeweza kusimama, na hii pia ni sehemu ya wilaya zingine kuweza kuiga mfano wa Kigamboni, kwa sababu tunashukuru kwa sapoti ambayo ipo, lakini tuambie tu kwamba tarehe hiyo 9 ni siku ya kipekee katika tuzo hizi za Ligae Kigamboni Awards ambazo zitatolewa hiyo siku. Kwa mimi nisina mengi ya kuongea, narudia tena tumeshafungwa 3-0 na mwenyekiti. Niseme asante sana.
Asante sana. Tunaye mwakilishi kutoka Bodi ya Filamu Tanzania.
Kwa majina naitwa Yusuf Ali, ni meneja soko Ligae Hardware Company Limited. Nipo hapa kumwakilisha mkurugenzi wa Ligae Hardware Company Limited Mr. Juma Ligae. Hali ya yote nipende kuwashukuru uongozi mzima wa Kigamboni Awards pamoja na wadhamini wote, pamoja na kumshukuru aliyekuwa pia nipende kuwashukuru viongozi wote waliofika hapa na wawakilishi wote. Dhumuni haswa la sisi kuwa wadhamini wakuu ni kuweza kuwasaidia wasanii wote waliopo Kigamboni, kuweza kuwapa mwanga kwamba wanaweza. Na mwaka jana ambao ndo tuzo hizi zilianzishwa, tulikuwa ni wadhamini, japo hatukushikilia kwa upana huu. Hivyo basi mwaka huu tumeamua kushikilia tuzo hizi, na pia nipende kumshukuru mwenyekiti kwa kuweza kutupa wasaa huo wa kuita Ligae Hardware au tunasema ni Ligae Kigamboni Awards. Tunashukuru sana kwa hilo, na pia hii ni moja ya kuleta hamasa kwa vijana wote wa Kigamboni, na pia nipende kuwakaribisha wadhamini wengine ambao watapendwa kushiriki, whether ni taasisi za kiserikali au za kibinafsi, kuweza kusaidia katika hili. Bado wana nafasi za kuja kushiriki mkoa wa Kigamboni. Mimi sina mengi ya kusema kwa kuwa mwenyekiti tayari anaongoza jukwaa hili.